Christian Magori anaenda kusajili, nasikia wako pamoja na Mkwabi ambao ndio upande wa usajili ambao umetolewa na Mo. Hawa usajili washaanza muda tayari. Kuna wachezaji tayari washasajiliwa. Kwa hiyo pamoja nao waliopo, na hao wa kwangu nitakao waleta hao wawili.
Unaleta
Unajua kuna watu bado, ngoja nikwambie, kuna watu bado wako kwenye gunia, wako kwenye wingu. Ule wingu la uelewa mdogo. Nikwambia naleta wachezaji wawili, yani wanaona kama vile sijui ni kitu gani.
kuna kitu cha ajabu sana.
Leo wanaona kama kitu kipya. Kuleta wachezaji ni kitu kidogo sana. Ni kigumu kwako wewe labda. Ila kwangu ni kitu kidogo sana. Mara wachezaji wao wanatoka Kenya hapo Gor Mahia. Na historia nzuri ya Simba Sports Club ni wachezaji waliotoka Kenya na Uganda.
Yes, tumeona Meddie Kagere,
Wachezaji wazuri waliopita Simba. Alipita mtu anaitwa Santos kipindi hicho Jerry.
Jerry.
Yes. Amekupita Odhiambo. Amekupita Onyango. Wachezaji wazuri tuna wengine walikuwa Yanga Afrika walikuja kwa kina Mwalala kina nani. Simba ilifanya vizuri sana ilipokuwa na wachezaji wa Kenya. Mfano sisi wachezaji waliotoka Kenya na Uganda ndio waliotupa mafanikio makubwa ndani ya Simba. Hata hiyo Simba ya miaka 4 ambayo wanadai na mafanikio, wachezaji wengi walikuwa wanatoka Kenya na Tanzania. Mfano kama kipindi hicho wachezaji walikuwa namba 1 ilikuwa ni Manula, ilikuwa ni Kapombe, ilikuwa ni Shabalala, ilikuwa ni Nyoni, ilikuwa ni Boko, ilikuwa ni Kahata, ilikuwa ni Kagere, ilikuwa ni huyu Yasini, Mwana Kiongo Punda. Wote hawa ni wachezaji ambao wanatoka East Africa ndio walitupa matokeo makubwa kwa kipindi cha miaka 4. Lakini hakuna mchezaji aliyetoka Ghana wala Ivory Coast alitupa matokeo makubwa sisi. Hamna. Hiyo miaka 4 ninayokuambia mimi ndio kipindi ambacho mafanikio, hiyo miaka 4 ninayokuambia mimi. Na kuna kipindi kile ambacho Zamalek tumeitoa, wachezaji wengi walikuwa ni wazawa. Simba kuingia fainali kombe la shirikisho, wachezaji wote walikuwa ni wazawa. Kocha mbaya zaidi, kocha alikuwa ni Abdalla Kibadeni. Hata mafanikio nakwambia Simba kutoa Zamalek bingwa wa Afrika kwa kipindi hicho, kocha alikuwa ni James Siara. Maana yake ni ipi? Mafanikio mengi sana yamekuja wachezaji wanaotoka Afrika Mashariki, sio wanaotoka Ghana au wanaotoka Ivory Coast au wanaotoka wapi. Ndio maana leo hii kuna watu sana wanaamini mtu akitoka Ghana ndio mchezaji mzuri,
Wanaamini kwa sababu ni mataifa ya mpira.
pamoja na mataifa ya mpira, lakini kuna wazao ambao wana uwezo mkubwa kuliko wao. Mfano mimi nitakupa mfano mingi. Mfano kama wewe leo hii mtu kama Kapombe ile namba yake, sema sasa hivi kwa sababu ataondoka Simba. Kapombe namba yake kadumu karibu miaka 5 iliyopita. Beki ya kushoto. Ukiangalia Boko, striker wa kigeni aliyetokea zaidi ya Boko sidhani kama kuna striker ametoka kama Boko. Ukimwangalia Kagere ambaye ametoka Afrika Mashariki, ni watu ambao wameipa mafanikio makubwa kuliko wachezaji wanaosema kigeni. Unaweza ukatoka hapo ukaenda Ghana ukamchukua mchezaji, lakini kumbe mchezaji anatoka Kagera akakupa matokeo au akafanya mambo makubwa kuliko huyo anayetoka huko. Mfano tu, leo Simba walimwacha Mkude, wakaamua kumchukua nani?
Baba Kasari.
Baba Kasari. Mwisho wa siku Mkude anaonekana anafanya mambo makubwa kuliko yule aliyekuja. Ni mfano tu naye kupa hiyo. Maana yake ni kwamba kuna wachezaji wa Tanzania ni wazuri sana. Ili tu kuna watu wanataka mtu akitoka Kenya, akitoka Ghana au Ivory Coast, watu wanamuona ni wa maana, wanaona ni mzuri. Hiyo sio kweli. Watu tunapotea. Hata juzi umeona national team iliyoshinda. Wewe ungeambiwa kile kikosi ukipange, umpange Waziri Junior usingempanga. Lakini ndio watu wametoa matokeo ndani ya timu ya taifa. Vijana wadogo ukiwaamini watakufanyia mambo makubwa zaidi. Mbona kama Mgunda? Mgunda leo kumkabidhi Simba, ukampa stahiki zote, ukampa nyumba nzuri, ukampa posho nzuri, ukampa mshahara mzuri, ukampa gari nzuri, ukamletea wachezaji, anakupa ubingwa wa Afrika.
Pengine watu wamekuwa wakizungumzia Mgunda, uwezo wa Mgunda, na pia kuna kocha anaonekana kutoka Afrika Kusini anaweza kutua hapa Tanzania. Je, nafasi ya Mgunda haionekani kuwa kubwa?
Hata yule anatoka South Africa hawezi kumfikia Benchika. Benchika ni namba 2, namba 2 kwa ubora Afrika, lakini Simba ilimshinda.
Ni mdogo sana.
Kuna mtu anaitwa Robertinho. Yeye toka aje Simba alifungwa mechi moja tu. Mechi ya Yanga ile goli 5. Ndio yeye wakamfukuza. Kwa hiyo kuna wachezaji makocha waliopita kwa bora zaidi.
Alikuwa bora sana.
Mimi maoni yangu kwa sababu ungemwacha Mgunda tu. Hawa wageni wanaleta kama fashion tu. Kuonekana toka tu South Africa, katoka sijui wapi, lakini unamwacha mtu ambaye ana CV nzuri tu na wachezaji wanawazuri, anajua vizuri tu. Wewe umeona kipindi ambacho Mgunda amekabidhiwa Simba kaiacha. Umeona kuna wachezaji kwa wachezi lakini wanacheza sasa hivi. Mfano Chasambi alikuwa hachezi lakini ameonyesha uwezo mkubwa.
Sana.
Barua ameonyesha uwezo mkubwa ikiwa ndani ya nani? Ya Mgunda.
Kwa hiyo Mgunda unaweza kumpa Simba ikafanya mambo makubwa kuliko unavyoleta wageni. Sijajua labda mikataba yao. Unajua kuna klabu zingine mikataba yao imeingia kwamba labda na wadhamini wao kwamba lazima wapate makocha wa kigeni. Labda hilo. Lakini kama sio hilo, Mgunda anatosha kabisa kuwa Simba Sports Club.
Wewe moja kati ya wanachama ambao wapo ndani, pengine unadhani baadhi ya wachezaji kama kuna watu wanazungumzia Saido, Clatous Chama kwamba tayari muda wao umekwisha kutumikia Simba Sports, wanatakiwa wapewe thank you.
Fagio ndani ya Simba itakuwa ni kubwa tu kwa kipindi hiki.
Amesema Ahmed amesema wiki ijayo, kwanza wiki ijayo.
Fagio itakuwa ni kubwa tu maana Simba wanataka wawe na timu mpya. Alafu na mimi nashindwa kuwauliza. Mimi mbona mniulize wachezaji hao wanatoka Gor Mahia wanakuja lini?
Tulikuwa tunaelekea huko.
Lakini lazima hili niseme kanisahau. Yaani mapema tuelewane kwamba kuna wachezaji wanakuja kutoka Gor Mahia ambao nitawakabidhi ndani ya uongozi wa Simba Sports Club, beki pamoja na kiungo.
Tayari.
Hilo inabidi mnisisitizie kwa sababu muonyesha na mimi kuna kitu nimefanya. Sio yaani mimi msichukue kama wapenzi wengine. Mimi ni mshabiki, mpenzi, mwanachama ambaye nina tija ndani ya Simba. Najivunia hilo kwamba yeye mwenye uchungu kwamba nazungumza alafu nafanya kwa vitendo.
Kwa hiyo tupe hizo kabla hatujaongelea kwanza kwenye fagio. Tupe kodi kwanza hizo za wachezaji kutoka Gor Mahia Kenya.
Wachezaji sasa hivi nashindwa kuwataja majina kwa sababu gani? Ndio kipindi cha pilika pilika hiki.
Haya.
Ukitaja majina unaweza kushangaa watu wengine wakawachukua. Mimi kuna kitu nataka nikitengeneze ndani ya Simba kwa kuwakabidhi viongozi. Unajua wako watu wengine wamechukua kwamba kuna watu special wa kuwachukua wachezaji tu. Ule ni uelewa ambao ni mdogo mno. Na uelewa wa design hiyo mimi nataka niutoe huo.
Alikuwa scout
Kwamba hata mtu yeyote akiwa mwanachama wa Simba Sports Club anaweza akasaidia klabu yake. Ila wao wanachukulia kwamba kuna watu special. Maana kwa mwanachama wa Simba, wewe ndio usaidie timu, sio Simba ikusaidie wewe. Ndio maana kwa mwanachama. Sasa mtu anakuwa mwanachama kwa ajili ya kushangilia. Kama una nafasi ya kutoa ushauri, unatoa ushauri wenye tija. Kama unaamua kusajili, unasajili. Hata kama hao wachezaji wawili, sio unaamua kupasuka pale unasajili. Kwa hiyo nimeamua kusajili kuwaleta ndani ya Simba.
kwa pesa yako.
Kwa pesa yangu wewe itaitoa. Pesa yangu. Nitawakabidhi viongozi, wachezaji hao wao ndio wataendelea kuwa nao kuwalipa mishahara.
Viongozi wao sasa wasiporidhia,
Mimi nitawaleta ndani ya uongozi. Kipindi cha season watakuwa nao. Wakiona kwamba wanawafaa wataendelea nao, kama watawafaa basi. Lakini itaonekana ni juhudi zangu nimejaribu kuthubutu kuliko ile kupiga kelele tu. Ndio kitu ambacho nimekifanya ndani ya Simba Sports Club.
uwezo wa wachezaji unaweza kutupa kidogo.
Ni mkubwa kwa sababu si ndo mabingwa wa Kenya Gor Mahia. Huyo beki na huyo kiungo ndio wamefanya makubwa ndani ya Kenya. FC Leopards ukiuliza watakwambia, polisi ukiuliza watakwambia ya Kenya. Watauliza wale Kakamega nani wale watakwambia kuhusu uwezo wa wachezaji.
Kwa mpaka hapo mchungaji umeshatuelekeza ndani kwamba ni vilabu vipi wanaokuibuka.
Ndio hivyo wanatokea Kenya wanakuja kutoka Gor Mahia. Baadaye wakishakuja sasa nadhani mtawaona na majina wenyewe watasema, umeona bwana, na uongozi na hisi watawapokea tu. Uongozi wa Mo hauna ubaguzi. Mo mimi namuelewa sana, Mo hana shida. Nikiwakabidhi wale wachezaji waweze kuwakataa. Sio tena kwenye season kocha ndani anajua kwamba ananifaa au anifai. Wataenda kwenye season watakaa nao, uwezo wao wakionyesha watawasajili, wasipoonyesha basi watarudi.
Mchungaji wa Tanzania na mashabiki wa timu hizi za Tanzania wamekuwa kama wakisikia tetesi za usajili katika dirisha kubwa, mchezaji kutoka hapa ndani ama Afrika Mashariki, wanakuwa wanaleta minong'ono kadhaa. Nini maoni yako katika hili?
Ile ni kasumba. Kuna kasumba kwamba mchezaji akitoka Ghana, akatoka Cote d'Ivoire.